Shalom JBF Ministry. Leo tupo na mtumishi, mtume na nabii Petro Mwakyusa akituelezea historia ya JBF Ministry Mbeya ilivyoanza na walivyofika. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na tunahitaji kujua na kufahamu jinsi huduma ilivyoanza.
Aha. Labda sasa kabla sijakuelezea vizuri, nikueleze historia tu kifupi ule tulikuanzia. Huduma kama huduma ilianza 98. Tulianzia maeneo ya Kagera tukiwa watu 7. Baadaye kule Kagera tukukaa sana, tukahamishiwa Jangwani. Hiyo ilikuwa 1998. Kwa hiyo baada ya hapo huduma iliendelea kule Jangwani. Kwa hiyo tulipotoka kule Jangwani tukaenda Kigogo kwa kati 2005 kama sikosei, 2004. Kwa hiyo tuliendelea pale Kigogo, baadaye huduma ikahamia Mbezi Malapa Mawili toka hiyo 1998. Kwa hiyo tumefundishwa kwa miaka karibu 20 mpaka 2018. Kwa hiyo 2018 ndio sisi tumepata muda wa kuja huku, lakini uhalisia tangazo hili sisi la kutuachilia tutoke ilikuwa 2017 mwishoni. Mbeya tulifikaje? Kwanza tulikuja mara ya kwanza kufanya semina kwenye kanisa la Moravian Shewa hapo.
Hii huduma awali kabisa hawa watu kuwafahamu, nikiwa mwinjilisti katika usharika, kipindi kile ulikuwa usharika wa Samaria. Alikuja mtumishi Mwakyelu kuja kunipa taarifa kuhusu watumishi walioko Dar es Salaam wakiwa na hamu sana kufanya semina Mbeya. Lile neno nikalipokea, nikasema ngoja nikaongee na wenzangu ambao ni baraza. Namshukuru Mungu, baraza walikubali kwamba waje na wakaja ya 2015. Ilikuwa mwezi kama sijakosea, kama mwezi wa 8.
Kwa hiyo na baba Mwamasenjera alihusisha ujio wao, tukashawishi baraza, kipindi kile baraza dogo, kwamba hawa watu tuwapokee. Ingawa ilikuwa ni vita, watu wakasema tuwafahamu, lakini sisi tukakubaliana tu kwamba waje, maadamu ni mambo ya Mungu waje. Kwa 2015 walifika. Lakini jambo ambalo ni la kushangaza kidogo labda kuhusiana na JBF ni kwamba baba Mwamasenjera ituomba watu watano kwamba tuwaombee hawa watu, tuwe tunaomba kisiri na tufunge, kila mtu anaomba nyumbani kwake. Tulikuwa tunaomba. Siku ya hitimisho kulikuwa na mambo mengi sana yalifanyika. Mojawapo ni kwangu huku Shewa, ambapo mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Kuna dada mmoja ambaye mwaka ule alifanikiwa kupata mtoto anaitwa Ima. Ni mtoto mkubwa, anaweza kulingana na mtoto wangu Destiny kwa sasa hivi. Walimuombea akasema majira kama haya mwaka kesho utapata mtoto, na kweli alipata mtoto.
Tumekaa ile kutoka 2015 kaja 16, 17, 18. 18 nikapata taarifa tena kwamba tunaomba tuje huko kutumika, kwa sababu chuo chetu sasa tumesha kifunga, kwa hiyo tunatawanyika sasa kutumika. Nikawaambia ni sawa, lakini mimi katika usharika ule mliokuwa nimewaita mimi nimestaafu. Kwa hiyo yupo mwingine sasa mchungaji anayetumika hapo. Lakini wao wakasema haina shida, sisi tunataka tu tuje tufike hapo. Kama ni nani namna ya kuishi tutafutie tu hata nyumba ya kupanga. Nikalipokea, lakini nikajiuliza sasa hawa wa kupanga nani atawahudumia? Likanisumbua kidogo na familia yangu, lakini baadaye ukapata msukumo ambao nafikiri ni Mungu mwenyewe alioachilia kwetu katika nyumba yetu na mke wangu. Kwa hiyo tukaamua kuwakaribisha.
Kwamba maadamu kuna nyumba ambayo nimeijenga karibu miaka 3 haijaingiwa na mtu, wanakuja wapangaji kwamba tupange, nilikuwa nawakatalia. Kwa hiyo wao ndio walioianza hiyo nyumba kuizindua, ambayo ilikuwa imekamilika kila kitu, kila kitu, lakini ilikuwa inakaa tu kama miaka 3. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni maandalizi kwa ajili yao. Baada ya kuja walisema neno moja ambalo sitalisahau. Wakasema, baba, si tumekuja hatuna chochote, ila tuna neno la Mungu tu ambalo ndio tumebeba kama Biblia. Nikasema haina shida. Maana yake walikuwa wanajulisha kwamba hatuna chochote, kwamba tutachangia sijui chakula sijui nini, lakini kwa sababu tulikuwa tayari kama tumejiandaa, tukasema haina shida. Kwa hiyo tukaanza maisha.
Baada ya sisi kufika, akatupeleka kwa mchungaji aliyekuwepo kwenye usharika wa Moravian hapo Shewa. Akamueleza na vyeti tulikuwa navyo. Vile vyeti tulikuwa tumekuja navyo, tulichukua vyeti vya kanisa la Lutheran kwa sababu sisi ndiko kwenye chanzo chetu. Kwa hiyo tulikuja na hivyo vyeti na maelezo ya kutosheleza na barua za kujieleza kwamba sisi ni watumishi tumekuja Mbeya kwa ajili ya kueneza neno la Mungu. Lakini yule mchungaji akasema kama kwa nini wasiende Lutheran waje huku. Tujaribu kumueleza lakini naona hakutuelewa. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo tulikutana nazo, lakini tuliziona za kawaida tu, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwapokea wageni kwa urahisi. Tuliamua sasa kufanyia nyumbani pale baada ya kukataliwa kwa pale kanisani. Sasa tukaamua sasa tuanzie pale nyumbani kwa mzee Mama Sengeli.
Nina kumbukumbu hii kwamba 2018 mke wangu alikuwa mjamzito, huyu apostle, na ilikuwa ndo siku hiyo ambayo amefanyiwa operation maeneo ya Meta. Niliwahi asubuhi nikaenda kumuona, na nilikuwa mwaka wa majanga majanga fulani hivi. Mamangu akawa amepata stroke, babangu marehemu akanipigia simu kwamba mama ameanguka, amepoteza kauli, haongei. Huku kuna mgonjwa yuko hospitali, mama amejifungua, hajaruhusiwa kutoka ile wodini. Na hapo hapo babangu mamangu ameparalyze, kwa hiyo nikakimbia nikaenda Ileje nikamleta mama. Naingia na mama hapa nyumbani usiku saa 4. Baba mama Senjera akanipigia simu, nakumbuka wale watumishi hapo sasa kutoka 2015 hatujaonana nao tena. Nikamwambia nawakumbuka. Akasema wako hapa nyumbani wanakuhitaji. Wanasema hawawezi kuingia ndani mpaka na wewe uwepo. Na hapo kumbuka nina mgonjwa, mama ndo naingia naye ameparalyze. Alafu mke wangu amejifungua kwa operation, huyo apostle sijamuona. Ila tu sasa fulani ambayo Mungu aliachilia, nikaacha gari na unguruma hapa, nikajua hao waliopo watazima, mimi nikakimbia kwa ajili kwenda kuwaona hao watu. Baba akasema, bwana, wamesema hao watu hawataki kuingia ndani, wamekukumbuka, uje. Nikawasalimia. Baada hapo tukaingia kwenye maombi. Hata hicho kitu gani kilitokea, tukaingia kutazama kwenye maombi. Maombi, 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 maombi. Sisi tuliomba pamoja na maandiko yale tuliomba sana. Baada tulipomaliza maombi, nikachomekea shida yangu hapo hapo. Nikamwambia mamangu anaumwa, nimemleta hata hapa, yani hata ndani hajaingia, ikabidi tu nikimbie kuja kwenu, sijajua kitu gani. Wakasema unaamini mamako atakuwa mzima siku ya kesho? Huo ndio muujiza wa kwanza kwako. Nikamwambia ndio naamini. Wakasema basi tutakuja kuomba kwa ajili yako, lakini tunaonyeshwa kilichotokea nyumbani kwenu. Nikawa nawasikiliza, wakasema pale nyumbani kuna bomba fulani hivi la maji. Nikasema ndio. Wakasema pale alitegwa. Nikaona kitu cha ajabu. Nyumbani hawajafika, lakini wanaeleza habari ya bomba ni kweli, si nini, yale mazingira. Nikajua hapa kuna Mungu. Kwa hiyo wakasema tutafanya ibada kesho. Baada ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili nakumbuka. Wakasema tukishamaliza ibada Jumapili basi tutakuja nyumbani tufanye maombi. Tukamaliza ibada, ilikuwa na gari yangu moja ndogo Karina, nikawapakia kuja nao kwenye ibada hapa nyumbani. Ile ibada ndio ilikuwa ibada ya kwanza mimi kuanza kufunguka vitu ambavyo niliviona.
Kwa hiyo niliwakaribisha hapa sebleni. Dada zangu karibu wengi walikuja. Ufunuo ukapita, nitafupisha. Kwanza uponyaji, alianza dadangu mkubwa, alipona. Hawajamhudumia mama, walianza na dadangu, akaeleza shida zake, wakasema zimekwisha na kweli ziliisha. Akaja dadangu mwingine, wakaeleza matatizo yake na shida zake zikaisha. Akaja dadangu mwingine naye zikaisha. Mwisho akamwambia mama, jitwike godoro usimame uende. Hilo ndo lilikuwa neno. Mama akapata nguvu, akasimama aliye paralyze. Nikaona muujiza huo wa kwanza. Kwa hiyo mimi pale sikuweka maswali, nikajua kweli huyu ni Mungu, sihitaji maelezo mengine.
Aliye na mwana ana ushuhuda, ule ushuhuda wa neno la Mungu tuliokuwa nao, lile neno ambalo liko ndani mwetu na lile tulikuwa tu, lile neno lililokuwa linatoka kwenye vinywa vyetu kwa ajili ya kuwafundisha na kuelekeza, lile ndio lilifanya wao watu waamini kwamba sisi tumebeba kitu gani, kwa sababu anasema maandiko yanasema mtu kimtokacho ndicho kimjazacho. Sasa walikiona kile kilichojazwa ndani mwetu, ndio maana sasa wakuwa na hofu, wakaanza kuitana, kwa sababu kama vile ambavyo unaona kwenye Biblia yule mwanamke Msamaria alivyoeleza mambo yake yote pale kisimani na Yesu, alafu akatoka pale akaenda kuita wanakijiji. Ndivyo ilivyotokea, kwa sababu watu walikuwa wanakuja wanaelezwa mambo yao, lile neno linafunua siri za ufalme wa Mungu, linafunua siri za maisha ya watu. Kwa hiyo watu wakaanza kuitana.
Kwa tulikuwa watu kama 7, tukaanza ibada pale. Mimi nikaanza kusikiliza vile vitu, vikawa vitu vizuri sana. Wakasema bwana, kila muda saa 10 bosi akaleta ndugu zake, mdogo wake, sijui dada yake. Kuna huduma moja ilifanyika kutoka asubuhi ya maombi mpaka jioni. Mapepo yakalipuka. Alifanyiwa huduma toka asubuhi. Bosi karibu ona kile kitu kizuri, maombi yalikuwa mazito. Mimi narudi jioni, wanaendelea kuombea wale watu. Vitu vikubwa vilifumuka. Bosi kona akaona,
Maandiko yanasema wanapokusanyika tai, ujue chini pana mzoga. Kila mahali penye mzoga lazima tai watakuja, kwa sababu wanaona kwa mbali. Sasa sisi waliona wale tai waliona mzoga mahali ulipo, kwa hiyo wakajikusanya wenyewe.
Baada ya kuendelea, ukawa watu wanakuja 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 wanakuja. Sasa tukaona sasa kale ile sebule ya kwao ile waliokuwa inaitumia haitoshi tena, ikabidi tutoke nje penye mti hapa. Huo mti ulikuwa mdogo, ulikuwa hujakuwa kama hivi. Basi ndio tukaanza hapa, ikaonekana napo sasa ni kama hapatoshi, lakini pia pakaonekana kama kuna mvutano kidogo na wa kanisa kwamba wanataka kuwatuaibia Wakristo wetu. Kwa hiyo pakaanza shida shida.
wakaanza kutupiga vita. Tulitumia mabenchi fulani ya watoto wa Sande wakayanyang'anya. Vita ikainuka, pakawa patoshi. Jioni ni kama tunawavuruga, tunaimba, tunapiga sifa pale na maombi na nini, kukawa kuna vurugu fulani, vita iliinuka. Oh, msiwasikilize watu wanajifungia kwenye nyumba, watu nini nini, maneno yaliendelea kusema. Kikubwa zaidi ambacho nakikumbuka, mimi nilichukua uamuzi wa kupiga manyanga chini vyeo vyote. Niliandika barua, nikamwambia mzee wa kanisa wangu msaidizi wa kike, nikamwambia mimi naenda kusoma. Sasa itakuwaje? Nikamwambia hii barua peleka kwenye baraza na wote wanaohusika. Nikamfikia mchungaji, pata neema ya kukutana naye, kuagana naye. Ikawa ni vita, lakini Mungu alinisaidia kwa sababu mtumishi Yeremia alisema nitakupa neno. Akasema Mungu atakuwa nawe, atakachokuambia sema useme. Na kweli nikashinda ile vita. Kwa hiyo watu walivyoongezeka, nikapata ufahamu wa kwenda kuomba ukumbi wa watu. Nikawa natafuta sehemu nzuri ni wapi. Mbeya hapa kuna kumbi kumbi hizo nzuri, hakuna kwa kweli. Kwa hiyo nikakumbuka tu kwamba watu pale kuna nafasi nzuri. Nikaenda kuongea na mkuu wa chuo kwa ajili ya kupata eneo la kuabudia.
Tulienda Otu tukaomba pale, tukakodisha Otu pale, tukawa tunalipa kwa mwezi yale majengo ya Otu pale, ndio tukawa tunafanyia vipindi pale. Sasa baada hata hivyo, tulipoanza vipindi pale tukakutana na changamoto za pale.
Wakaanza kuingiza na semina zingine. Siku zingine wanatuhamisha vyumba. Wanatuambia mtatumia vyumba hivi. Wakishaona sifa zimekolea wanasema msiimbe kwa sauti, msiombe kwa sauti. Wanatuhamisha tena darasa. Kwa hiyo ikawa changamoto.
Sasa wakati mwingine tunaambiwa tusiimbe, tuseme tu kimya kimya. Sasa wakati mwingine kaa ngumu, hasa iwezekani pepo litoe kimya kimya, lazima upaze sauti ulikemee kwa Kwa nguvu zote. Sasa wenyewe bwana mnapiga kelele. Kwa hiyo tukutana na changamoto pale napo. Kwa hiyo napo baada ya pale tukaona hata watu wakasema tutafute sehemu nyingine.
Tukatafuta eneo lingine la Ilomba, naye akatuletea changamoto, tukaabudu, tukaona hapa pana changamoto. Tukapata mawazo ya kutafuta eneo letu la kudumu ambalo ndio tupo mpaka sasa hivi.
Basi tulipokutana na hizo changamoto zote, ndio sasa watu wakajadili kwamba sasa tunafanyaje, maana changamoto zimekuwa nyingi, kila mahali tunapokwenda inakuwa ni shida. Wakasema sasa kile kiwanja kinauzwa ambacho baba alikuwa ametuonyesha, kikaa kinauzwa shilingi milioni 25. Sasa milioni 25 sisi huduma hatuna hela, tunafanyaje? Bahati nzuri tunamshukuru mtumishi Moga pamoja na familia yake, kwa hiyo wakakubali kwenda kutuombea mkopo kule kazini kwao SACCOS. Kwa hiyo akachukua dhamana hiyo, akaweka bondi nyumba yake kwa ajili ya kwenda kutuombea sisi mkopo. Kwa hiyo bahati nzuri akapata milioni 20 kwenye hizo milioni 20. Kwa hiyo baada ya kubageni na yule mtu akakubali milioni 23. Kwa hiyo tukalipa zile milioni 20, zikabaki milioni 3 ambazo baadaye tulikuja kuzimaliza. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi nikawaambia hivi, nikawaambia siku moja nikitoka kuangalia kile kiwanja baba aliponipeleka, Mungu akasema na mimi, akasema imani ni utajiri wa Mungu usioonekana. Kwa sababu alituonyesha kiwanja wakati sisi wenyewe bado tunaona kama ni kizunguzungu, lakini Mungu akaniambia imani ni utajiri wa Mungu usioonekana, na mimi nikalishika lile neno. Kwa hiyo sasa tulipofikia wakati huo nikasema jamani, kama tumepata kiwanja sasa, kesho Jumatatu, nakumbuka ilikuwa Jumapili siku hiyo, nikasema kesho Jumatatu tunaenda kujenga. Tunajenga na nini? Watu wakawa na hoji, tunajenga kwa fedha zipi? Nikasema sikilizeni, Mungu alishaniambia imani ni utajiri wa Mungu usiofanya nini? Usionekana. Kwa hiyo mwenye mawe apeleke, mwenye mchanga apelekwe. Sisi Jumatatu tunakwenda na majembe kwenda kupatengeneza pale. Pale kuna miti, kuna visiki, tukafanye kazi pale. Lakini mwenye mawe, mwenye mchanga, mwenye nini apeleke pale kiwanjani.
Tukaanza kujitoa, tukapatana tujitoe, kila mwenye mawe tilipo moja, tilipo mbili, tukajitoa. Tunamshukuru Mungu kwamba kweli tulijitoa siku ile.
Siku hiyo ya Jumatatu yalimwagwa malori 13 ya mawe. Hatujamchangisha mtu hata 500 tulikuwa hatuna, lakini siku hiyo malori 13 ya mawe yalimwagwa pale. Basi baada ya hayo malori kumwagwa pale, tukapata mawe. Bahati nzuri miongoni mwetu kulikuwa na mtumishi mwenzetu Nyagawa, yule ni fundi. Kwa hiyo sasa kawaita na vijana wenzake, na sisi tukawa sasa vibarua, tukaanza kufanya nini, kuseti msingi na kuanza kujenga.
Tulipojenga ule msingi umeenea, pia kwanza kuujenga tukajitoa sementi, mwenye mfuko mmoja, mwenye mifuko miwili, mwenye mifuko. Kwa hiyo ikafanyika pia hivyo mpaka msingi ukaisha, mpaka ile floor ikatengenezwa namna ya kujitolea. Tulipomaliza hivyo tukaingia kwenye block. Hatuna kitu, pia tukaingia kujitolea. Mwenye bloko 10, 20, 50, 100, si ngapi, mtu anatoa kadiri alivyo. Na bloko kipindi hiki zilikuwa zinanunuliwa kwa shilingi 1000. Kwa hiyo mtu mwenye shilingi 5000 anasema mimi nitajitoa bloko 5. Kwa hiyo unajua ni shilingi 5000.
Kwa hiyo ujenzi ulianza mwaka gani na mwezi gani?
Ujenzi umeanza 2019 Disemba. 2019 Disemba ndio umeanza. Hiyo nyumba hiyo kanisa hilo, kufuatana na jinsi tulivyonyanyasika kote tulikokuwa, tukasema hatupangi mpaka tuhakikishe nyumba imeisha ndio tutaingia kunani kusali. Na kweli tukakaa kama sio wiki tatu hivi hatujaasali kokote. Tukasema hatusali kokote, tusimame tu.
Lile jengo pale tulilisimamisha kwa siku 21 na kupaua juu, siku 21. Watu walifanya kazi kama mtu, watu Hatujui simenti ilitoka wapi, lakini watu walitoa. Hatujui tofali ilitoka wapi, lakini watu walitoa. Tulipoanza mchango tulikuwa tunawachangisha mpaka watoto wanaonyonya waliobebwa mgongoni na walikuwa wanachangia tofali, wana nguvu zao pale.
Rafiki vipi? Tusema Baba, tusema tusema asante, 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 asante. Twasema asante, twasema asante, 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 asante.
Kwa hiyo ndivyo tulivyofikia pale sasa. Baada ya kupaua, kwanza kabla tujamaliza kupaua, siku zetu za mkataba kule ya kukaa zikawa zimeisha. Sasa zikawa zimeisha, kwa hiyo sasa tukawa bahati nzuri tukawa tumefungua na kituo kingine kwa mchungaji Mpayo pale Uyole. Kwa hiyo ibada sasa tukawa tunafanyia pale Uyole kwa zile siku za pale Uyole, hizi siku zingine zote tukaongeza siku moja. Kwa hiyo tukawa tunafanyia pale Uyole kwa mama Mpayo, kwa mchungaji Mpayo.
Bwana Yesu asifiwe. JBF Ministry, leo tupo Uyole kwa Bibi Flora Mpayo akituelezea historia ya JBF Ministry ilivyoanza hapa nyumbani kwake. Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumekuja kutaka utuelezee huduma ilivyoanza hapa nyumbani kwako. Ilianza lini?
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ilianza mahali hapa nyumbani kwa mchungaji Mpayo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2018. Lakini kabla ya yote Mungu alitangulia kuongea na mimi kwenye ndoto. Tarehe 8 mwezi wa 4 niliota ndoto usiku. Mungu ananiambia, ananituma kwenda kusoma PhD, na huko nitaandika thesis kuhusu neno, faida yake na kazi yake, alafu niandike juu ya chakula faida yake na kazi yake kimwili. Nilipoamka ikabidi nimwambie mchungaji Mpayo, nikamwambia, baba, Mungu ananituma kwenda kusoma chuoni. Akasema, kwa kwani Mungu mwenyewe anakutuma basi itakuwa hivyo. Maana nilipomaliza masomo yangu Makumira, nilikuwa nachukua masters, nilifaulu vizuri, wakawa tayari kunipokea kwa ajili ya PhD, lakini nilikosa wafadhili. Akasema, kwa kuwa ni Mungu mwenyewe anakutuma basi itakuwa hivyo. Kwa hiyo nilipoamka kesho yake nikaanza kujiandaa na kusanya material kwa ajili ya neno. Kuna article niliandika, nilitafuta sana nilipokuwa Makumira sikupata. Nikaanza kuandika juu, ni kutafuta mambo ya nutrition na nini. Baada ya wiki moja kupita, watumishi wakaja hapa nyumbani, walisikia mchungaji Mpayo anaumwa, kwa hiyo wakaja kumwombea mchungaji mtumishi Mwakyusa na mtumishi Jeremia wakaja hapa kumwombea mchungaji Mpayo. Sasa wakatangulia kuniombea hata mimi, maana nilikuwa nauma magoti kwa sababu ya kustaafu, kukaa nyumbani muda mrefu. Wakatangulia kuniombea mimi, alafu ndipo akamwombea mchungaji Mpayo. Nilishangaa sana juu ya huduma hii. Nilishangaa Mpayo alikuwa anaumwa kisukari, wakaweka nani, wakachukua juice, mtumishi Mwakyusa akachukua juice akaongeza sukari vijiko 3. Ilinishtua sana, nifikiri sijui itakuwaje, lakini nashangaa alipokunywa mchungaji Mpayo na alipona, hali yake ikawa ya kawaida. Kwa hiyo nilivutwa na huduma hii, nikamwomba mtumishi Mwakyusa aweze kufungua tawi mahali hapa. Nikamwonyesha ukumbi huu tuliomo, tulipo hapa, nikamwonyesha, akasema sawa, tutafungua darasa siku mbili, Jumatatu na Alhamisi. Baada ya wiki wakaja hapa, tukafungua nani tawi, akaja na timu, akaja na mwinjilisti Mama Senjere, ndugu Moga, ndugu Ngula, Madam Nema na wengine tuliokuwepo hapa, wakafungua tawi. Ndio kaanza sasa huduma mahali hapa. Sasa sikuwaambia kwamba Mungu alikuwa ameniambia nijiunge chuo niweze kusoma na niandike thesis juu ya neno, sikuwaambia. Lakini walipoanza kuzungumza nikashangaa wanaongelea juu ya neno. Nilishangaa sana. Alisoma neno kutoka waraka wa pili kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 ambao unasema neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa kuwaonya watu, kuadibisha, kuwaongoza. Nikashangaa. Baada ya somo, baada ya ibada, nikamwambia Mpayo, angalia jinsi ambavyo wanazungumza yale yale niliyoambiwa kwenye ndoto. Tukasema tungoje kwanza watu waendelee kufundisha, labda baada ya muda tuendelee. Tukiwaambia wakianza kuzungumza tutasema ni yale yale ambayo tulikuwa tumewaambia. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja, kila wanapokuja wanazungumza juu ya neno, neno, neno lenye pumzi ya Mungu, neno. Kwa kweli ilinitia hamasa sana kwamba mahali hapa ndio penyewe, iki hao watumishi ndio wenyewe. Maana tangu nilipata ufunuo jinsi ambavyo nilipata ufunuo, nguvu za Mungu zilinishukia na nilifunuliwa mambo mengi ya kimwili na sio ya yani jinsi ambavyo mtu anaonekana alafu jinsi alivyo. Nilifunuliwa mambo mbalimbali, huduma Nilifunuliwa karama mbalimbali na nikazi experience, nilizipitia. Sasa sikuweza kukutana na watu wa jinsi hiyo kwa muda mrefu tangu mwaka 1983 mpaka mwaka 2018 nilipokutana na watu hawa. Yale niliyofunuliwa ndio nikaanza kuyaona. Kwa hiyo nikaona ya kwamba kweli hiki chuo ndicho ambacho Mungu anataka niwe. Kwa hiyo ikabidi niwaambie. Na nilipoendelea nikaanza rasmi kwamba Mungu amenituma kuchukua PhD katika chuo hiki cha JBF. Kwa hiyo nilianza rasmi masomo yangu ya PhD tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Ninamshukuru sana Mungu, nimeona mengi katika haya. Ndio.
Ni ngumu sana kumwelezea mtu katika uhalisia, na saa ingine ndio maana watu wakashindwa kuelewa kwamba tumefanyaje. Ila niliamini kwamba kwa sababu ni kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe mwacha afanye. Tunapata shida sana kufanya kazi ya Mungu kwa sababu tunatumia akili zetu, na ndio kitu ambacho kinawafanya watu wanakuwa delay kuifanya kazi ya Mungu, inakuwa ngumu kwa sababu wanatumia akili na mipango na elimu ya kibinadamu, wakati ile ni kazi ya Mungu. Kama Mungu amekusomesha miaka 20, basi atashindwaje kujenga nyumba yake? Huyo atakuwa basi sio Mungu. Mimi ndivyokuwa naamini kwamba kama ametutunza, ametufundisha miaka 20 ili tumtumikie. Sasa anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, na hao watu wakao ndani mwake ni mali yake. Kaambia Mungu, sema na watu wako. Manake mimi kazi yangu ni kuisimamia imani, sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba hapa sasa tuijenge nyumba ya imani, maana ile sasa ni nyumba ya imani. Kwa hiyo ilienda vile unavyoiona mpaka imekamilika marumaru ndani na nje, imechukua tu miaka 2, kitu ambacho kinawashangaza watu.
Kwa hiyo kwa kifupi, JBF ilianza hivyo, ilianza na watu wachache, kila mtu alienda kumshuhudia mtu, basi alimvuta, waliokubali walikuja.
Kwa hiyo walichomoka watu kwa namna ambavyo sijui Mungu alivyo, kwa sababu hatukutoa tangazo lolote kwamba si kuna JBF hapa inafanya hivi na hivi. Hatujatangaza, hata hatukutangaza tangazo lolote, lakini Mungu mwenyewe ndio aliyekuwa anawaleta wakiwa na shida zao mbalimbali, wa kuombewa, wa kufanya nini. Na tunamshukuru Mungu kwamba tangu huduma hii ilipoanza hakuna hata mmoja ambaye alirudi na magonjwa nyumbani kwake. Hilo ndio tunamshukuru Mungu sana.
Kwa maendeleo yale niliyoona pale kwa huo muda ambao mfupi, tutarajie yapi sasa au ni malengo gani ambayo kama huduma inayo kwa miaka ya mbeleni?
Makubwa, makubwa. Kwanza tutarajie makubwa. Kama ndani ya miaka 5 tuko vile, na unakumbuka kwamba ni na eneo lile lingine kwamba tunaendelea kujichanga kwa ajili ya kununua. Tumeshanunua eneo la chini, bado la pale katikati ili tuunganishe sasa. Tutegemee makubwa. Kwanza lile eneo lote, wale watu wote waliotuzunguka tunataka tuwahamishe kwanza. Tutawahamisha kwa njia gani? Manake imani ni hakika, mambo yatarajia. Sisi kazi yetu ni kusema neno mmoja baada ya mwingine, kwa sababu huduma hii ni kubwa. Kama huduma hii ni kubwa, inahitaji eneo kubwa, na sio hivyo, ina maana kwamba hilo eneo itakuwa ni center tu ya mjini, lakini tunataka tutoke nje ya mji, kwa ajili ya kupata eneo lingine kubwa zaidi kwa ajili ya kufanyia makongamano makubwa. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa, na mambo makubwa hayahitaji haraka, yanahitaji hatua kwa hatua, kwa sababu sisi hatutumia akili nyingi sana kwa ajili ya kupanga yajayo, bali tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo najua kila kitu kitawezekana.
Ninaiona wapi JBF? JBF kwa kufundishwa na kuelezwa na wazazi wetu, kwa sababu ndani yao kuna maono ndani yao ambayo yanaelezea wapi JBF inatakiwa kwenda, lakini zaidi hata Mungu mwenyewe amenieleza kwamba JBF ni huduma ya Tanzania, JBF ni huduma ya Afrika Mashariki, JBF ni huduma ya Afrika, JBF ni huduma ya dunia. Sasa mambo haya yanaenda hatua kwa hatua na itaenda kuwafikia watu wengi kwa kadri ambavyo Mungu mwenyewe ameipanga majira na nyakati.
Ukiangalia historia tulivyoanza na mpaka sasa, inaashiria kabisa kwamba kitu hiki kitaenda mbali na kitafika mbali, kwa sababu ni mpango wa Mungu mwenyewe, sio mpango wa mwanadamu.
Na unawaambia nini sasa wana JBF ambao wapo pale na ambao wengine hawapo kuhusiana na huduma hii ya JBF?
Cha kuambia kwamba Mungu amewajilia kwanza hicho. Cha kuambia kikubwa kwamba Mungu amewajilia, lakini amewajilia kwa sura za wanadamu. Kutambua kwamba ni Mungu nako kunahitaji neema, kwa sababu anasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali waliompokea ndio waliofanyika kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo nawaambia tu wana JBF wa Mbeya na mahali popote pale wajue kabisa kwamba Mungu amewajilia tena. Mungu analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, ndio maana amelileta neno. Maana yake sasa hivi tuna kazi kubwa ya kujenga neno la Mungu ndani ya mioyo ya watu, ili sasa wamjue Mungu. Maana asema uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake lazima umjue Mungu unayemtumikia. Usipomjua Mungu unayemtumikia utahangaika sana. Watu wengi tunahangaika kumtumikia Mungu kwa sababu hatujamjua yule Mungu tunamtumikia. Lakini tungejua kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa namna gani, tuwezi kuhangaika. Ila tunahangaika kwa sababu hatumjui Mungu. Sababu kazi ni ya Mungu. Kama kazi ya Mungu, na Mungu ni juu ya mambo vyote, yeye ndio ameumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa ujue kabisa kwamba ukimwachia Mungu ataifanya kazi yake, lakini ukichukua kazi ya Mungu ikawa ya kwako, inakuwa ya kwako. Hiyo watoto wa mjini nasema hiyo inakula kwako. Nakula kwako.